Kama kawaida, ujue mtaa wako siku ya leo ipo maeneo ya Azam kwa ajili ya kushuhudia mechi mkanange kati ya Young African dhidi ya Tabora, mechi ambayo itakuwa ni ngumu na ni nzuri sana kwa ajili ya Yanga. Kumbuka ni mwaka mzima umeshapita tulikuwa tukisherehekea anniversary ya kupiga Simba goli ngapi? Tano. Lakini pia kumbuka wao Simba wana mchezaji wao ambao ndio striker hana goli mwaka mzima, na alafu amesajiliwa kwa hela nyingi sana. Nikabahatika kukutana na mwamba mkali wa soka anaitwa Godi Yanga, na atakuwa na hayo ya kuongea. Karibu mwamba.
Kiboko ya madunduka. Bwana, uliposema kuna striker ambaye naye ana mwaka mzima hajafunga goli, nikajua goli kipa.
Kwa hiyo wangekupa nafasi upewe ushauri, ungemshauri nini mwamba?
Mshauri aende golini.
Mwamba mambo ya striker.
Yule mwamba ana siri nyingi, inawezekana udogoni huko katika chache za wakimbizi wakimbizi huko alikuwa golikipa yule, kaja kuwadanganya madunduka kama madunduka sasa kudanganywa.
Alafu wakajaa, walipojaa wakakata wakatoboka. Mwamba mwaka mzima, mwaka mzima bila
Mwamba siku 360 sio mchezo, Ukizigawanya kwenye saa na dakika unaweza ukakuta ni mabilioni ya dakika yako hapo, lakini ndio hivyo, mwamba hana goli ana mwaka, na sisi tunaendelea kusebenza, bado tuko kwenye kilele cha ligi kuu Tanzania bara, na leo tunaenda kupigilia msumari mmoja wa jahazi, yani tunaenda kuongelea ile juu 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 zaidi ya
nyingi sana. juu, juu, juu zaidi. Tulikuwa tumewapa gap kidogo ili kidogo wapate maneno ya kuongea.
Ah, kuna vitu vya kulamba.
Unaona eh?
Mwanamume
Unalamba
mwanamume kuna ulamba asali.
Eh, lamba kitu asali kutoka Tabora, kitu Unasema,
Tabora, hivi hapa ndio vitu vya kulamba ice cream, ice cream zao hizi za kwa za zuri. Mimi nikiwa mdogo yeye ndio baba kila ice cream kapata kukua, ndio maana nimemwacha sasa. Mimi siwezi kulamba vitu vya
Bwana Godi Yanga, kuna mechi kama tatu ambazo tutachezea Bongo, bado ya pili ambayo tutachezea Azam, nyingine naamini Al Hilal watakuja kwa Mkapa.
Wanakuja Benjamin Mkapa.
Kwa hiyo suni mambo yatakuwa fresh Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, kumbuka kwa siku ya leo tunaongelea chama kubwa sana nchini Tanzania, wakali wa soka nchini Tanzania na Afrika nzima, Young African.
sana. Mabingwa mara
Hii usikose, unaambiwa mzunguko shilingi 5,000, VIPB 10, VIPA unagonga juisi ya madafu na tajiri. Tajiri ni mmoja, tajiri ni mmoja, GSM. Asante sana.